Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu wa Islam, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mauti ni kwa nini mwanadamu pindi anapofikiwa na mauti, ni kwa nini mwanadamu huyu pindi anapomjia malaika wa mauti, mwanadamu huyo huwa na uwezo wa kumuona malaika? Mwanadamu huyo huwa na uwezo wa kumuona malaika wa mauti na kuwaona malaika wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile lahdha ya mwisho, katika ule wakati wa mwisho wa uhai wake. Ni kwa nini mwanadamu, au ni kwa nini tunatokea, au ni kitu gani kinachotokea pindi malaika wa mauti anapokuja kuichukua roho yako, pindi anapokuja kuichukua mauti yako? Na shetani wakati huo wa mwisho wa maisha yako huwa anafanya kitu gani? Ni kitu gani anachokifanya shetani juu yako? Kwa sababu shetani katika riwaya huhudhuria pale unapokuwa katika sakaratul maut. Shetani huwa anamjia mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini swali lingine ni kwa nini roho ya mwanadamu malaika wa mauti huanza kuichukua kutokea katika miguu yake na ncha za mikono yake? Haya ni maswali muhimu ambayo tunatakiwa kuyajua na kuyatambua. Kwa hakika mauti ni msiba mkubwa kwa mwanadamu, msiba ambao baada ya mauti hakuna msiba unaolingana na msiba wa mauti, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut, sadaqallahu al-aliyyul azim. Na mnapokuwa safarini katika ardhi na ukakufikeni msiba wa mauti. Kwa hiyo msiba wa mauti ni msiba mkubwa, na Mwenyezi Mungu anathibitisha ndani ya Qur'ani tukufu ya kwamba mauti ni msiba mkubwa kwa mwanadamu. Idha kana al-abdu mu'minan, mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ni muumini mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa atawaona malaika ambao wanambashiria kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yubashirunahu bidukhulil janna, wanambashiria kuingia katika pepo na kuzipata neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni namna hiyo, huyo mtu hatakuwa na hofu ya aina yoyote. Lakini kwa upande wa pili, mtu ambaye ni muovu, ni kafiri, naye atawaona malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yubashirunahu binnar, wanambashiria kuingia katika moto wa Jahannam, wanambashiria kuingia katika adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bi'sal masir, na huo ni mwisho uliokuwa mbaya atakaopata mtu ambaye ni muovu mwenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya surati Fussilat aya ya 30, Bismillahir Rahmanir Rahim, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wale waliosema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, malaika wa Mwenyezi Mungu tatanazzalu alayhimul malaika, wakati wa kutolewa roho zao, wakati wa kutolewa nafsi zao, malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watawashukia na kuambia alla takhafu, msiwe na hofu, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, na furahieni hizo pepo ambazo mlikuwa mkihaidiwa. Kwa hiyo ingieni katika pepo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wanawaambia nahnu awliyaukum fid dunya fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni marafiki zenu katika maisha ya duniani.
Malaika wanakwambia sisi ni marafiki zako katika maisha ya duniani na maisha ya akhera. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, na katika pepo za Mwenyezi Mungu kuna kila kitu kinachopendwa na nafsi zenu. Walakum fiha ma tad'un, na kuna kila kitu mnachokitaka na mnachokipenda. Na hiyo ni takrima. Malaika wanasema nuzulan min ghafurin rahim, wanasema hiyo ni takrima kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo namna hiyo malaika wanakuja na kuwabashiria wale watu walioshikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watabashiriwa pepo na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tusiwe miongoni mwa wale ambao malaika watakuja na kuwabashiria kuingia katika adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika moto wa Jahannam. Allahumma inni as'aluka husnal khatima li wa likulli man shahida hadha alvideo wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.